Aidha, tukiachana na hayo ni kuwa naibu wa rais Daktari William Ruto amewarai viongozi wa chama cha Jubilee kusikiliza wito wa Rais Uhuru Kenyatta na kuacha mzozano baina yao katika chama hicho. Hii hapa taarifa kamili.
Rais Daktari William Ruto amewarai viongozi wa chama cha Jubilee kusikiza wito wa Rais Uhuru Kenyatta wa kuacha mzozano baina yao katika chama hicho cha Jubilee.
Vile umesikia viongozi.
Akizungumza katika eneo la Sigowet, kaunti ya Kericho, Ruto aliendelea kusema kwamba vyama vya upinzani visite kuingilia mambo ya chama tawala na badala yake wajihusishe na kurekebisha mambo katika vyama vyao.
Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo sawa sawa. Sisi tulio ndani ya Jubilee tujue ya kwamba hatuko ndani ya Jubilee kwa kubahatisha ama kwa makosa ama kwa kupanga vingine. Tuko ndani ya Jubilee makusudi na kwa mpango, kwa sababu nia ya chama ya Jubilee ni kuunganisha Wakenya wote.
Ruto ambaye aliandamana na wabunge, maseneta pamoja na magavana kutoka katika mrengo wa Jubilee alisema azimio kuu la chama cha Jubilee ni kuleta maendeleo nchini na kufanya taifa la Kenya kuwa bora.
Hakikishe ya kwamba tunaelekeza mawazo yetu na nguvu zetu katika miradi ya maendeleo kama ile ya barabara tumekuja kufungua hapa, kama ile ya maji tunazungumzia hapa, kama ya kujenga hii mashule, ile ya stima ambayo tunaunganisha. Hiyo ndio itabadilisha Kenya. Siasa ya bure ya mawe na fujo na ghasia na vita haiwezi kubadilisha Kenya.
Vilevile aliwakumbusha Wakenya kwamba kuundwa kwa chama cha Jubilee kulibadilisha jinsi siasa za humu nchini zinavyoendeshwa.
Ogo nafasi.
Seneta wa Elgeyo Marakwet na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen vilevile alionyesha mafadhaiko kwa kusema kwamba hata baada ya salamu za heri baina ya kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, bado kuna wanasiasa ambao wanajihusisha na siasa duni.
Sisi watu wa Jubilee tuko kama vile tulianza 2013 na chama iko imara. Rais ni mmoja, chama party leader ni Uhuru Kenyatta, deputy party leader ni William Ruto. Wale wengine wako na shida, party leader akimaliza deputy anashikilia. Ama namna gani?
Matamshi haya yaliungwa mkono na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. Samson Jura, KUTV.
Tunasimama na wewe.